Sikiliza nikwambie. Hili balaa. Hili balaa Mungu asante.
Unajua hii ni hatari.
Subiri, subiri, subiri. Hili balaa.
Balaa gani hivi?
Hili ni balaa. Huu ni mkosi. Hivi unafikiri kama angeingia humu ndani huyu mgambo ingekuwaje? Msubiri kwanza. Hapana.
Mimi na wasiwasi na wale watu uliowaagiza sio kina nani, si waje wa nani watusaidie.
Haiwezekani. Mara mgambo.
Yo, mimi kijijini hapa sipendeki mwenyekiti.
Hapana.
Na maadui wengi.
Hapana. Haiwezekani kabisa.
Mzee.
Halo.
Oh, DJ Nani?
Niambie Fongo.
Eh bana, vipi?
Bana safi. Hivi wewe ni wa kuniuza kabisa jamaa yangu, unaniuza.
Nimekuja mimi mpaka hivi nimefika getini hapa, nimekutana na mgambo yule siku mbili wewe. Tukarudi mbio mbio. Kwa hiyo tumetuuza sisi.
Sasa mbio mbio mgambo amekuja hapa, alafu kumbuka kwamba Fongo 500,000 nimekusamehe, nikakuongeza na 300,000 juu, bado unanitumia mgambo. Hivi unafikiri kama hiyo mgambo angeingia ndani akaona huo mwili wa marehemu ingekuwaje sasa? Mimi si ningekuwa nimekwisha.
Oh, DJ Nani, tumekuta kuletea mimi ujinga wako. Kumbe wewe umeniuza mimi, umeniletea mgambo, mimi nafika getini tu nakutana na mgambo ananikimbiza kwa spidi. Kama mbili, siku mbili.
Haya bana, poa baadaye.
Mimi poa tu mwanangu, haiwezekani uniuze hapa, nataka nije mwanangu.
Bana, huyu unamkatia huyu bana, sikiliza.
Sikiza. Unasema ni Fongo?
Yeah, yule naye mdai pesa, nilimuongeza na pesa nyingine juu, nikaona sasa uwezekano wa kunilipa pesa hana. Bora mio 500,000 niongeze na 300,000 tu anisave hili swala.
Sikiliza. Umesema ni Fongo?
Ndio.
Sasa hapo ndo kuna haribu kabisa kabisa. Yaani unataka mimi nije nikatoe mapanga hapa mjengoni.
Tena.
Yule Fongo, huyo si Swibake na Koncho, huyo alikuwa ni mke wa Koncho.
Ha! We. We. Yule kocha siku ile aliyetugandisha kwamba anafuata tumpe dakika.
So siku ile si leo leo.
Akili yangu ishahama. Unajua yani mambo mengi kichwani. Yani nikiangalia haya matatizo kweli leo bwana. Ametuambia kwamba subiri masaa mawili sijui pesa inakuja 500,000. Ndio huyo.
Alikuwa mke wake, kulikuwa na kesi fulani mimi nilikuwa nataka nisolve kupitia mke wake, umeona?
Mwenyekiti usirudie, kuwa makini.
Si mimi nimeapa sirudi.
Kuwa makini.
Nimeapa.
Kuwa makini. Ha! Huyu si
Huyu
Nini yeye ni mzimu.
Mwenyekiti, umenifanyia nini?
Nini?
Umenifanyia nini mwenyekiti?
Hivi ni wewe kweli?
Umeelekea nini mwenyekiti?
Au umeleta mzimu?
Hii ndio tabia yako najua. Kwa sababu haiwezekani mimi nifike tu hapa nizime, alafu niamke, alafu nikukute haupo. Kwa sababu nimetoka huko nyumbani nimekuja hapa nikiwa vizuri. Haya, kipi kimetokea? Nimejikuta tu nimeanguka. Nimezinduka sioni mtu, umeniwekea nini? Hii ni tabia yako, lazima naenda nikaitangaze.
We, subiri niwape ushauri. Wewe ni mke wa mtu. Utoke hapa uende kule mitaani ukatangaze kwamba mwenyekiti alinichukua, alivyonifikisha ndani nikafa sijui nikafariki nikazinduka. Je, mume wako akisikia?
Na hapana, hii ni tabia yake, lazima tuikomeshe. Na mimi siwezi nikalifumbia macho hili swala.
Ushauri huo. Ushauri wa maana huo uzingatie.
Hapana, siwezi.
Si. Sasa.
Dancho.
Wewe umetoka nyumbani umekuja huku?
Kwani umefuata nini huko?
Sikia.
Wewe rafiki yangu unanicheka tena.
Mapenzi haya.
Aisee, siwezi rudia tena.
Mapenzi hayana cha uzee wala kijana.
Huu mchezo bwana kwa kweli. Unasema huu mchezo mchafu kweli, siwezi kurudia. Bwana mimi hatulipani wala nini. Mimi naondoka hivyo.
Oya. Sidacho tulimuua uswe.
Yaani kule
huku nashangaa.
Amefuata nini?
Sijui. Si alikufa?
Mzimu unakimbia siku hizi.
Ah, sio mzimu ni yeye.
Eh? Ni yeye kweli huyu?
Ni mvunga vunga kwanza, unaona anatucheki vunga.
Jamaa. Usiniambia sina na mimba tena na huko amefuata nini?
Sasa hilo swali ni la kuniuliza mimi au muulize yeye?
Lazima nikuulize wewe kwa sababu ndio uliniambia kwamba sina na mimba.
Kwani hana? Wewe sina hauna mimba?
Na mimba ya Dancho.
Wewe una hakika mimi una mimba yangu wewe?
Ndio na mimba yako.
Wewe huwezi kubeba mimba yangu bwana, wewe vipi?
Yaani Dancho na mimba yako afu unakataa?
Sikia.
Unajua mimi huku msuni nimekuja kwa sababu gani?
Wewe usinitie matatizo kaka. Vipi kwa mimba hiyo?
Kwa hiyo Dancho unakataa kiumbe chako?
Sikatai lakini sina na wewe si uvunge wewe umuhimu mgambo nataka mimi nikafungwe. Sasa nikubali nikafungwe mimi?
Yaani Dancho unakataa mimba yako?
Sikia.
Wepi? Huku umefuata nini? Kwa nakutafuta nyumbani kumbe umekuja huku msituni. Eh? Unajua unachanganya kichwa chetu, unachanganya vichwa vyetu sisi wewe. Kwa nini unampiga huyu kofi sasa? Nani yako huyu?
Kaka, kaka, kwa nini naona tumia madawa ya kulevya?
Achana na madawa kulevya. Mimi kuna watu nimefika kwa kamata huko.
Wakina nani?
Kina Dancho.
Mgambo Kidevu.
Wasikia?
Hawa hapa ndo wahusika. Mimi simo.
Wewe usiniruke mimi, wewe ndio nilikuwa nakuagiza wewe hapo nataka kuniruka mimi.
Dancho mimi nina mimba yako Dancho.
Sasa unaona kamata wahalifu na wewe ni mhalifu.
Hebu achana na hayo mambo, twende nyumbani.
Mama.
Oa. Sina. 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 Una shida gani?
Ana shida gani? Ana shida gani?
Wewe anaumwa.
Kwa serious?
Wajomba sikilizeni niwaambie au vipi? Huyu anaumwa huyu.
Alikuwa na mimba?
Alikuwa na mimba?
Alikuwa na mimba.
Imetoka sasa mimba.
Mimba imeharibika.
Eh? Mimba.
Sasa ndugu zangu nisikilizeni sawa.
Imeharibika mimba.
Tufanyeni tumwaishe hospitali mara moja huyu mtu huyu.
Changamka sasa. Beba, mbebeni, bebeni, bebeni, bebeni. Oya.